Ndugu watazamaji wa Nyumba ya Simulizi, karibuni sana katika sehemu ya mwisho ya simulizi hii nzuri, ya kuvutia na yenye kusisimua hadi kufika kilele chake leo. Tumepitia mengi pamoja, misukosuko, mateso, vicheko na machozi, na sasa tumefika mwisho wa safari hii ndefu. Sehemu ya nne tuliishia hapa. Sasa alifanikiwa kutoroka kutoka kwa yule kiumbe wa kutisha aliyekuwa akimtishia maisha. Alikimbia mpaka kijijini akiwa amechoka, ameumia na mwenye hofu kubwa. Lakini alipofika, mambo yalikuja kumpigiza moyo zaidi. Alimkuta mchumba wake, Mwalami, akifunga ndoa na mwanamke mwingine mbele ya watu wote. Wakati bado hajapona na mshangao huo mkubwa, kiumbe wa kutisha naye alifika kijijini akipiga kelele, akiharibu vitu na kutangaza wazi, "Namtaka mke wangu! Namtaka mke wangu!" Leo tutaona mwisho wa yote, hatma ya Sasa, mama yake, Soso, na jinsi kiumbe huyo atakavyobadilisha maisha ya wote. Lakini kabla hatujaendelea, niambie unatazama simulizi hii ukiwa wapi? Kisha subscribe, like, comment na share ili simulizi zetu ziendelee kukufikia kila siku. Tuanze. Sasa alisimama pale alipokuwa amekaa, mwili wake ukiwa umetetemeka kwa woga, macho yake yamejaa hofu ambayo haikuwa ya kawaida. Alijua akikaa hata sekunde moja zaidi, maisha yake yangekuwa hatarini, yule kiumbe wa kutisha angamkamata. Akaanza kukimbia, miguu ikipiga hatua za haraka bila hata ya kuangalia nyuma. Barabara ya kuelekea nyumbani kwao ilionekana ndefu kuliko kawaida, lakini aliendelea kukimbia huku machozi yakimlenga. Mawazo yalikuwa yanamvuruga, akijikumbusha kila tukio alilopitia akiwa na kile kiumbe alichodhani ni mfalme, kumbe ni kiumbe wa giza kilichomdanganya na kumtesa. Alipofika nyumbani kwao, alimuona mama yake amekaa nje kwenye kiti cha zamani cha mbao, akipumzika kama kawaida yake. Hakusubiri hata kuitwa. Mara tu alipoona uso wa mama yake, nguvu za mwili zikamwishia na akapiga magoti mbele yake. Alilia kwa uchungu akishindwa hata kuongea vizuri. "Mama, nisamehe, nisamehe mama," aliongea kwa sauti iliyokatika katika na machozi yakimtoka. "Mama, nilikukosea, nisaidie mama, kile kiumbe kitaniua." Mama yake alishtuka sana, macho yake yakifunguka kwa hofu. Alimwangalia binti yake, akiona majeraha na uchovu usio wa kawaida. "Kiumbe gani sasa? Na kwa nini uko kwenye hali hii?" aliuliza kwa sauti ya wasiwasi. Hakuna kitu kilichomuumiza moyo mama kama kuona binti yake akiwa katika hali ya kutisha kiasi hicho. Sasa akapumua kwa shida, akifuta machozi yake kwa haraka. "Yule kiumbe niliyefunga naye ndoa ananitafuta. Akinipata ataniua mama. Nisaidie." Sauti yake ilikuwa ya kuvunjika, kama mtu aliyekata tamaa kabisa. Mama yake alijua binti yake alifanya makosa makubwa hapo nyuma, lakini hakuna kosa kubwa kama kupoteza mtoto wake. Upendo wa mama ulikuwa mkubwa. "Ingia ndani haraka," mama yake alisema kwa sauti ya haraka na ya kuamuru. Bila kupoteza muda, Sasa aliingia ndani huku akitetemeka. Mama yake akafunga mlango kwa nguvu, moyo wake ukipiga kwa kasi ya ajabu. Hakujua nini kinaendelea, lakini alikuwa tayari kumlinda binti yake kwa gharama yoyote. Lakini kabla hata hawajapumua vizuri, sauti nzito na ya kutisha ikasikika nje. Sauti hiyo ilikuwa na nguvu ya ajabu, kama mtu anayelalamika kwa hasira na uchungu wa ndani. "Namtaka mke wangu. Namtaka mke wangu," kilikuwa kilio cha kiumbe yule kilichokuja kikimtafuta Sasa. Kelele zake zilifanya anga lote lionekane la giza zaidi, kana kwamba pepo mwenyewe ameshuka duniani. Mama yake sasa alitulia kwa sekunde chache, akapumua kwa kina, kisha akajipa ujasiri. Alienda hadi mlangoni, akasimama kwa ujasiri uliomshangaza hata yeye mwenyewe. Kwa sauti ya uthabiti alisema, "Hapa sasa hajafika." Hakutaka hata kuonyesha hofu, kwa sababu alijua kiumbe hicho kingeitumia dhidi yake. Lakini kiumbe kile hakikuwa cha kubembelezwa. Kilijibu kwa ukali, "Umemficha ndani? Namtaka mke wangu." Sauti yake ilitikisa hata madirisha ya nyumba. Ilikuwa sauti inayochanganya kibinadamu na kishetani, sauti ambayo haikusikika kawaida katika dunia ya kawaida. Mama yake sasa, akijua hatari iko mlangoni, akajikaza na kusema tena kwa uthabiti zaidi kuliko awali, "Hapa sasa hajaja. Naomba uondoke nyumbani kwangu." Hakujua kama maneno hayo yangezaa matunda au yangemletea maafa, lakini aliyasema bila kutetemeka. Lakini kiumbe kile kilikataa kuondoka. Badala yake, kilikaa chini mbele ya nyumba kama mnyama anayengoja mawindo yake. "Siondoki mpaka nimpate malkia wangu," kiliongea kwa sauti nzito, "mke wangu mzuri, akanipikie chakula."
Kisha kikaendelea kunung'unika kwa hasira na tamaa iliyozidi mipaka. Mama yake sasa alihisi baridi kali ikipitia mgongoni, lakini aliamua kusimama na kumlinda binti yake. Hakujua siku ile ingefikia wapi, lakini alijua jambo moja tu: hawezi kumkabidhi binti yake mikononi mwa kiumbe hicho tena. Mama sasa aliingia ndani, alifunga mlango kwa nguvu kana kwamba mlango wenyewe ungeweza kuzuia nguvu ya kile kiumbe kilichokuwa nje. Alikuwa anapumua kwa shida, mwili mzima umejaa woga na wasiwasi. Alipomgeukia binti yake, alimuona amejikunja pembeni ya chumba, akitetemeka kama mtu aliyekimbia kifo sekunde chache zilizopita. Macho ya sasa yalikuwa mekundu kwa machozi, nguo zake zimechanika, mwili wake umejaa alama za mateso. Mama alikaa karibu naye, akimwangalia kwa uchungu. Imekuwaje huko ulikoenda? Aliuliza kwa sauti ya upole na maumivu. Alihitaji kujua ukweli mzima, hata kama ungeumiza moyo wake. Sasa alijaribu kuongea, lakini sauti yake ilikuwa dhaifu. Baada ya kupumua kwa nguvu, alisema kwa uchungu, "Mama, yule kiumbe sio mfalme, ni shetani. Alitaka kuniua mama, amenipiga sana, ameninyima chakula, sikula siku mbili, mama nisaidie," alisema huku machozi yakitiririka kama mto. Alionekana kama mtu aliyepitia jehanamu halisi. Huruma ya mama ilimjaa kama wimbi. Hata kama binti yake aliwahi kufanya makosa makubwa, alibaki kuwa damu yake. Mama akasimama haraka, akaenda upande mwingine wa chumba na kuchukua chakula kilichokuwa kimehifadhiwa. Akampa sasa kwa haraka. "Kula mwanangu," alisema kwa sauti yenye upendo na maumivu yaliyoshikana. Sasa hakuweza hata kushukuru. Alianza kula kwa kasi ya ajabu, kana kwamba hakuwahi kuona chakula kwa mwezi mzima. Kila kijiko alichokula kilionyesha njaa, uchovu na mateso aliyoyapitia akiwa na kiumbe kile cha kutisha. Mama alimtazama huku akilia kimya kimya, akikumbuka maneno ambayo alimwambia binti yake siku alipoamua kuolewa na kiumbe huyo, lakini binti yake hakumuelewa. Usiku uliingia, giza likaenea juu ya kijiji. Lakini nje ya nyumba yao kulisikika sauti moja tu, sauti ya yule kiumbe aliyekaa mlangoni kama mlinzi wa kuzimu. "Namtaka mke wangu, namtaka mke wangu," aliunguruma mara kwa mara. Sauti yake ilitikisa mioyo ya watu waliopita mbali. Aliendelea kurudia maneno yale yale hadi ikawa kama wimbo wa laana. Mama sasa alichungulia kidogo kupitia tundu la dirisha, akamuona kiumbe huyo amekaa chini, macho yake mekundu yakitoa mwanga hafifu kama moto wa kuzimu. "Huyu kiumbe anaweza kutudhuru," mama aliongea kwa sauti ya kuogopa lakini yenye maamuzi. Aligeuka kumwangalia binti yake. "Tunaondoka usiku huu. Tunaenda kwa Soso. Hapa si salama." Sasa alifuta machozi kwa mkono dhaifu. "Sawa mama, lakini Soso atanikubali kweli? Kwa yote niliyomfanyia?" Sauti yake ilikatika, machozi yakaanza kumtoka tena. Alijua alishawahi kumuumiza mdogo wake mara nyingi, hasa kwa wivu na kiburi cha mara kwa mara. Mama aliinua uso wa binti yake akamwangalia moja kwa moja machoni. "Atakubali," alisema kwa uthabiti. "Lakini kwanza niahidi kwamba umebadilika. Hautarudia tena tabia zako za kishenzi na tamaa." Sasa alitikisa kichwa kwa nguvu. "Mama, nimejifunza, nimeumia, siwezi kurudia tena. Nimebadilika mama." Hakukuwa na uongo katika macho yake, ni uchungu tu na majuto mazito. Mama alisimama akaanza kukusanya mizigo michache, nguo chache, chakula kidogo na vitu muhimu vya safari ndefu. Alipoangalia nje, aliona kiumbe yule bado amekaa pale akinung'unika kama mnyama aliyeshindwa mawindo. "Namtaka mke wangu," maneno hayo yalionekana kuyatetemesha hata majani ya miti. Hatimaye, usiku ulipokolea na kijiji kizima kuwa kimya, mama sasa na binti yake walifungua dirisha la nyuma kwa uangalifu. Walipitia taratibu, wakitembea kwa vidole ili wasisikike. Walijikokota hatua kwa hatua hadi walipofika mbali kidogo na nyumba yao. Kisha wakaanza kukimbia, kimbio la maisha, kimbio la kuokoa nafsi. Kiumbe yule hakuwasikia. Bado alikuwa analalamika na kuimba kwa sauti nzito, "Namtaka mke wangu," bila kujua kuwa mke wake ameshatoroka katika giza la usiku. Walitembea kwa siku 5 mfululizo, jua likiwachoma mchana na baridi ikiwakaba usiku. Safari ilikuwa ndefu, miguu ilichoka, lakini hofu ya yule kiumbe wa kutisha iliwafanya wasisimame hata sekunde moja zaidi ya kupumua. Mama alikuwa mbele, sura yake imejaa uchovu, huku sasa akitembea nyuma yake taratibu, akijilaumu kwa kila hatua aliyopiga. Siku ya 5 jioni, walipanda kilima kidogo wakaiona ile nchi.
Mama, angalia sasa, alisema. Macho yao yalishuhudia nchi ambayo hawakuwahi kuiona kabla. Nyumba ndefu zilizopambwa kwa mawe meupe yanayong'aa, barabara safi, miti iliyokatwa kwa umbo zuri na hewa safi iliyokuwa na harufu ya maua. Ilikuwa nchi ya kifahari, nchi ya Mfalme Joel. Walitembea taratibu hadi kwenye lango kuu la ikulu. Lango lilikuwa kubwa zaidi ya nyumba yoyote waliowahi kuona, likiwa limetengenezwa kwa chuma cheusi kilichong'ara. Walipokaribia, walinzi wawili waliovaa mavazi rasmi ya kifalme walisimama mbele yao. "Simameni hapo," mlinzi wa kwanza alisema kwa ukali. "Nyie ni kina nani na mnatafuta nini katika ikulu ya Mfalme Joel?" Mama alisogea kidogo mbele, akainamisha kichwa kwa heshima. "Mimi ni mama wa Malkia Soso na huyu hapa ni dada yake." Walinzi walitazamana kwa mshangao, kisha mmoja akauliza, "Mnavyo vitambulisho vyenu kuthibitisha?" Mama na Sasa waliangaliana. Hakukuwa na chochote walichobeba ila nguo zao tu. Mama akapumua kwa shida na kusema, "Hatuna vitambulisho, tulikimbia usiku kwa haraka, lakini tunasema ukweli. Ni shida imetukimbiza mpaka hapa." Mlinzi aliinama, akawaangalia kuanzia kichwani hadi miguuni. "Hatuwezi kuwaamini. Hatua yoyote kupita hapa bila cheti ni marufuku. Rudini mlipotoka." Sasa alitikisa kichwa, machozi yakianza kumtoka. "Tafadhali, tafadhali mtuelewe. Hatuwezi kudanganya." "Hapana," mlinzi alikataa. "Hata kama ni ndugu wa Malkia, taratibu lazima zifuatwe. Hatuwezi kufungua geti kwa maneno tu." Mama alijitetea, akaelezea kwa muda, lakini haikusaidia. Walinzi walikuwa imara kwenye msimamo wao. Sasa alianza kulia kimya kimya, hasira na majuto yakijaa moyoni. Safari yote ndefu ikawa kama ya bure. Lakini walipokuwa wakigeuka kuondoka, sauti nzito yenye mamlaka ilisikika kwa nyuma yao. "Ni nani hao wanaozuiliwa?" Wote waligeuka. Mfalme Joel mwenyewe alikuwa akikaribia, akiwa juu ya farasi wake mweupe, alikuwa akirudi kutoka mawindoni. Alikuwa amevaa vazi la kifahari lililoashiria heshima na nguvu. Alipowakaribia pale getini, macho yake yalimtazama mama. Alishuka haraka kutoka juu ya farasi. "Mama, mbona mko hapa?" aliuliza kwa mshangao huku akiwa ameshika upanga wake pembeni. Mama alimuinamia kwa heshima ya kina. "Mtukufu mfalme, kijijini kwetu kumetokea jambo kubwa. Tumejikuta hatuna pa kwenda. Tunaomba hifadhi ya siku chache mpaka mambo yatulie." Walinzi wote waligeuka kumtazama mfalme wakisubiri maamuzi yake. Mfalme Joel alimtazama mama, halafu akamtazama Sasa, aliyekuwa amechoka, amejaa makovu na macho mekundu kutokana na kulia muda mrefu. Uso wa mfalme ulijaa huruma. "Mama," alisema kwa sauti ya upole, "hamna sababu ya kusimama nje ya mlango wangu mkiteseka. Ninyi ni watu wangu. Ninyi ni familia ya malkia wangu. Karibuni ndani. Mpo chini ya ulinzi wangu sasa." Walinzi waliinua mikono kwa heshima na kufungua geti. Lango zito lilifunguka polepole, likitoa njia inayoelekea ndani ya ikulu yenye utulivu mrefu. Mama alitoa pumzi ndefu ya faraja, sasa akaanza kulia bila kujizuia. Walikuwa salama angalau kwa sasa. Walipoingia, mfalme aligeuka kuwaambia walinzi, "Hakikisheni hawa wageni wangu hawaguswi na mtu yoyote. Wapewe mahali pa kupumzika na chakula." Safari yao ya mateso hatimaye ilifikia mwisho. Mfalme Joel aliwasindikiza mama na Sasa hadi ndani ya kasri kwa heshima kubwa. Walipofungua milango ya jumba hilo, upepo mwanana uliopitisha harufu ya maua ulipiga nyuso zao. Sasa alisimama kwa mshangao, macho yaking'ara kwa tamaa. Ukumbi wa kasri ulikuwa umepambwa kwa vito vya thamani, taa kubwa za dhahabu zikining'inia juu na sakafu iking'aa kama kioo. "Mama, angalia, ni kama mbinguni," Sasa alisema huku akiangalia vitu vya thamani kwa tamaa. Moyoni mwake kilianza kuchipuka kitu kibaya. Alisema kimoyomoyo, "Natamani mimi ningekuwa Soso, ningekuwa malkia, ningekuwa nikipata haya yote." Hawakuwa wamesimama muda mrefu, mlango mwingine mkubwa ulifunguliwa na Malkia Soso akatokea. Mara tu alipowaona, Soso alikimbia huku nguo yake ndefu ikipepea nyuma. Akiwa na uso wa furaha, alimkumbatia mama kwa nguvu. "Mama, mbona hamkutoa taarifa mapema? Mmefika tu bila kusema?" Soso alisema kwa shangwe. Mama alitabasamu kwa uchovu. "Mwanangu, kulikuwa na matatizo makubwa kijijini, hatukuwa na namna nyingine." Soso akamgeukia sasa, uso wake ukiwa na upole wa dhati.
Dada yangu, karibu nyumbani. Hapa ni salama. Lakini sasa, badala ya kurudisha tabasamu, alibaki kimya tu. Sauti ya wivu ilianza kunong'ona moyoni mwake. Mbona anapendeza hivi? Mbona maisha yake ni mazuri hivi? Kwani ni si mimi? Soso aliwaita wajakazi wake na kuwaamuru wawape chumba kizuri sana. Chumba chenye kitanda kikubwa cha malazi na dirisha lililotazama bustani ya kifalme. Mama alishukuru kwa kila jambo, lakini sasa alikuwa anazunguka chumbani kama anakagua mali. Siku zikapita, siku mbili, tatu, nne, na maisha yao ndani ya kasri yakawa mazuri zaidi ya ndoto. Walikuwa wanavaa mavazi ya kifahari, walikuwa wanakula chakula kizuri kila siku, na kila asubuhi walihudumiwa kama watu wa daraja la juu. Mama alipata furaha kubwa kuona watoto wake wakiwa salama. Lakini sasa, naye akaanza kuyumbishwa na tamaa zile zile zilizosababisha matatizo awali. Kadri siku zilivyopita, chuki na wivu vilianza kutanda moyoni mwa Sasa. Kila alipomuona Mfalme Joel akimletea Soso zawadi za thamani, shanga za dhahabu, bangili zenye vito au nguo nzuri, mwili wa Sasa ulitetemeka kwa hasira ya kimya kimya. Aliwatazama wakitembea bustanini, wakicheka na kuimba nyimbo wanapokaa kwenye kiti kikubwa cha mawe yaliyochongwa vizuri. Alianza kumchukia Soso bila sababu. Moyo wa Sasa ukawa mweusi taratibu. Alisahau maumivu aliyoyapitia. Alisahau jinsi alivyonusurika mkononi mwa kiumbe wa kutisha. Alisahau jinsi mama yake alivyomwambia wakati wa safari, acha tamaa zako za kishenzi. Badala yake, Sasa alianza kuwa na shauku mpya, shauku ya kuchukua maisha ya mdogo wake. Usiku mmoja, walipokuwa wamekaa katika chumba kikubwa chenye taa za mafuta, mama alimgeukia Sasa na kumwambia, mwanangu, nimekuona siku hizi umekuwa kimya sana. Tumia nafasi hii ujenge upya maisha yako. Soso ametukaribisha kwa moyo mzuri sana, usirudie makosa ya zamani. Lakini Sasa aligeuka tu upande mwingine. Hakutaka kusikia hata neno moja. Alikuwa na mawazo yake mabaya kichwani. Moyo wake ulianza kuwa mzito kama mawe. Siku moja Mfalme Joel aliamua kumpeleka Soso kwenye bustani ya siri iliyokuwa nyuma ya kasri. Bustani ambayo watu wachache sana waliruhusiwa kuingia. Waliketi chini ya mti mrefu uliofurika maua mekundu. Walizungumza, wakacheka, na kila mara Joel alimshika mkono Soso kwa upendo. Sasa alikuwa kwenye dirisha lao juu ya ghorofa. Aliwatazama kwa mbali, macho yake yakianza kuwaka kama ya mtu asiye na amani. Ulimi wa kijicho ulianza kumnong'onea, haya yote yanapaswa kuwa yako, siyo ya Soso. Makovu yake ya zamani yalifuka kama moshi wa moto. Alianza kuumia zaidi kila alipowaona wakifurahia. Siku zote alitamani kuwa mahali hapo, kuwa malkia, kuwa mke wa mfalme, kuwa mwenye mali. Na sasa, tamaa ile ile iliyomwangamiza mwanzo ilikuwa imerudi tena, safari hii ikiwa kali zaidi. Wivu, chuki na roho ya giza vilianza kukua ndani yake kama sumu polepole. Ama kweli shetani ni shetani tu, hata afanyiwe nini hawezi kubadilika na kuwa malaika. Soso alimkaribisha dada yake kwa moyo wa dhati, kwa upendo, kwa kusamehe makosa yote ya zamani bila kinyongo. Alimpa chumba kizuri, alimhudumia, alimpa chakula na hakumkumbusha hata siku moja yale mabaya aliyowahi kumtendea. Kwa Soso familia ilikuwa muhimu kuliko chochote. Lakini kwa Sasa moyo wake haukuwa na shukrani. Badala ya kuona fadhila, alianza kuona nafasi ya kujinufaisha. Badala ya kujifunza kutokana na mateso aliyoyapitia na yule kiumbe wa kutisha, alianza kujaza moyo wake wivu na tamaa mpya. Akiwa amekaa kitandani usiku huo, aliangalia paa la chumba chao na kuanza kunong'ona kwa sauti ndogo, yaani nikimpata Mfalme Joel, maisha yangu yatakuwa mazuri kuliko haya. Nitakuwa malkia. Nitavaa mavazi ya dhahabu, nitakula vizuri, nitaheshimiwa. Mama na Soso nitawafukuza. Na nikizaa watoto wa kifalme, hapo nitakuwa juu ya kila mtu. Alishtuka mwenyewe kwa fikra alizokuwa nazo, lakini badala ya kuzikataa, alizikumbatia kwa nguvu zaidi. Alianza kumchukia Soso kimya kimya. Macho yake yalikuwa na hasira iliyofichwa, lakini tabasamu lake lilikuwa laini, la kinafiki, lisilo na ukweli. Kila mara alipoona Mfalme Joel akimfuata Soso na kumwambia, "Malkia wangu," Sasa alijisikia moto ukimwaka ndani ya kifua chake. Huyu Soso tangu ameolewa hana hata mimba. Anashikaje cheo hiki? Mimi ndiyo nastahili kuwa malkia, aliwaza. Akaanza kupanga. Akaanza kupanga kwa makini sana. Kila hatua, kila wazo, Kila namna ya kumpindua mdogo wake ili aingie kwenye kiti cha malkia. Lakini hakuwa mjinga, alijua wazi kuwa Joel hampendi yeye, wala mama hawezi kukubaliana na upumbavu wake. Kwa hiyo alihitaji njia ya giza, njia ambayo siku zote inamaliza mambo haraka. Siku moja asubuhi, mama na Soso walipokuwa wameenda kutembea bustanini, Sasa aliingia chumbani kwake akafunga mlango taratibu. Akiwa ndani alianza kuzunguka huku akisema kimoyomoyo, hapa sio kuomba, ni vitendo. Hii ni nafasi ya pili ya maisha yangu, siwezi kuiacha. Akachukua kitenge alijifunika kichwani na kutoka kwenye kasri kimya kimya kupitia njia za wajakazi. Alitembea kwa muda mrefu hadi sehemu ambayo watu wa kasri hawafiki, porini, pembeni ya kijito kidogo kilichokuwa kimya sana. Safari yake ilikuwa na malengo. Alikuwa anaenda kwa mganga. Kwenye kibanda cha udongo kilichojengwa chini ya mti mkubwa wenye mizizi iliyochomoza juu ya ardhi, aligonga mara tatu. Mlango ulifunguka polepole na mganga mzee mwenye macho mekundu na shanga shingoni akamtazama. "Karibu mwanangu," mganga alisema kwa sauti nzito iliyotikisa kifua. "Nimekusikia kabla hujafika." Sasa aliingia ndani kwa haraka kana kwamba anatenda jambo la dharura. Alikaa mbele ya mganga, uso wake umejaa hasira, wivu na tamaa. Mganga alianza kwa sauti ya hofu na shauku, "Nataka unipe dawa, nataka nimfanye mdogo wangu awe kichaa. Nataka watu wamuone si wa kufaa kuwa malkia, ili mimi nichukue nafasi yake." Mganga alimtazama bila kushangaa, kana kwamba ameyasikia haya mara elfu. "Kichaa unasema?" aliuliza taratibu. "Ndiyo," Sasa alijibu kwa nguvu. "Natamani aondoke kwenye maisha mazuri. Nataka kiti cha malkia." Mganga alikwenda kwenye pembe ya chumba, akachukua chupa ndogo nyeusi iliyopigwa muhuri wa nyuzi nyekundu. Alipokuja nayo mbele yake, alitabasamu kwa ujanja. "Hii dawa," alisema, "ikiwa kwenye maji ya kuoga, akili yake itazunguka. Atapoteza kumbukumbu, atapiga kelele, atazungumza na hewa. Ndani ya muda mfupi, hatakuwa wa kuaminiwa tena." Sasa alikamata ile chupa kwa hamu kama mtu aliyekuwa akisubiri miaka mingi. Mikono yake ilitetemeka, si kwa hofu, bali kwa tamaa na shauku ya madaraka. "Lazima umwekee kwenye maji ya kuoga," mganga aliendelea. "Ikitoka nje ya mwili wake haitafanya kazi." Bila kupoteza muda, Sasa alitoa hela alizokuwa ameficha kwenye mkoba wake, akamkabidhi mganga. Kisha kwa haraka haraka akaficha ile chupa kwenye mkoba wake mdogo. "Tayari," mganga alisema. "Nenda mwanangu. Lakini kumbuka, ukila na shetani lazima uwe na kijiko kirefu." Sasa hakusikia hata neno hilo la mwisho. Alikuwa tayari ameondoka, akitembea kwa haraka, macho yake yakiwa na nuru ya giza. Hakuwa tena dada mzuri. Alikuwa amejitupa rasmi katika njia ya upotevu. Na sasa alianza safari ya kurudi kasri akiwa na dawa katika mkoba wake, dawa ambayo ingeivuruga kabisa amani ya ikulu ya Mfalme Joel. Sasa alipofika kwenye kasri, moyo wake ulikuwa ukidunda kwa nguvu. Alihisi kama kila sekunde aliyopoteza ilikuwa inamchelewesha kupata kile alichokitaka, kiti cha umalkia. Alifunga mlango wa chumba chake kwa haraka, macho yakiwa yamejaa haraka isiyo ya kawaida. Kisha alimuita kijakazi mmoja wa Soso, msichana ambaye mara nyingi alionekana mpole na mtii. "Njoo hapa Sasa," alisema kwa sauti ya siri lakini yenye mamlaka. Kijakazi alikaribia taratibu, macho yake yakiwa na hofu ya kujua anaitwa kwa sababu gani. Sasa akatoa ile chupa ndogo ya dawa taratibu kutoka kwenye mkoba wake. Akaishika kama kitu cha thamani. "Chukua hii," alisema akimkabidhi kijakazi. "Uweke kwenye maji ya Soso ya kuoga." Kijakazi alishtuka, uso wake ukabadilika mara moja. "Hapana, siwezi kufanya hivyo," alisema kwa sauti ya kutetemeka, akijaribu kurudisha mkono nyuma. Sasa hakutaka hata kusikia majibu ya upinzani. Alitoa kifuko kilichokuwa na pesa nyingi, fedha ambazo mfanyakazi wa kawaida asingeweza kuziona hata katika ndoto. Aliziweka mbele ya kijakazi kimya kimya. Pesa zilipoonekana, kijakazi alinywea. Hofu ikaacha nafasi ya tamaa. Akaangalia kushoto na kulia, kisha akachukua zile pesa kwa kasi ya mtu aliyekuwa amejikubali kuanguka kwenye shimo la uovu. "Kazi yako imeisha," mfanyakazi alisema kwa tabasamu la ushindi. Akashusha pumzi kwa nguvu, akachukua ile chupa na bila kusema neno lolote, alianza kuondoka. Lakini kabla hajafika mbali, mambo yalibadilika ghafla. Alipofungua mlango wa chumba, akakutana uso kwa uso na mama yake.
Sasa. Mama alisimama pale, macho yake yakiwa makali kama ya mtu aliyeshuhudia kitu kibaya. Nipe hiyo dawa, mama alisema kwa ukali uliomgonga mfanyakazi kama radi. Kijakazi alianza kutetemeka. Memasiti. Nimesema nipe hiyo dawa haraka, mama alirudia kwa sauti iliyojaa mamlaka na hasira. Mfanyakazi hakuwa na uwezo wa kupinga tena. Alimkabidhi mama ile chupa, kisha akaanza kukimbia kwa aibu na hofu, akijua alikaribia kutenda kosa ambalo lingeiharibu familia nzima ya kifalme. Mama aliingia ndani ya chumba ambapo sasa alikuwa ameketi kitandani akijipamba, macho yake yakionyesha furaha ya ndani isiyofaa. Alikuwa amejawa na fikra kwamba mpango wake hatari ulikuwa karibu kutimia. Binti yangu mrembo sasa, mama alimuita kwa tabasamu la majuto, akikaa pembeni ya kitanda. Abe mama, sasa alijibu bila wasiwasi. Wakati tunakuja hapa, unakumbuka nilikwambia nini? Mama aliuliza kwa upole, lakini nyuma ya sauti yake kulikuwa na uzito. Sasa hakushtuka wala kusita. Uliniambia niache tabia zangu chafu, na nimeacha mama. Kwani kuna nini? Mbona unauliza hivyo? Mama alitabasamu kwa uchungu. Hakuna kitu binti yangu mpendwa. Kisha akatazama pembeni, akapumua kwa kina. Bafu langu ni chafu leo, wafanyakazi wamechelewa kufanya usafi. Naomba nitumie bafu lako mara moja tu. Sasa hakufikiria chochote. Alikuwa na furaha ya ujinga ndani ya moyo wake, akihisi kama tayari anakaribia kuwa malkia. Sawa mama, tumia tu. Haina shida. Mama alisimama taratibu. Aliweka mkono kwenye bega la binti yake, akimtazama kwa macho ya mtu aliyekata tamaa na ambaye hana chaguo lingine zaidi ya hatua ya mwisho. Alipofika bafuni, alifunga mlango polepole. Alitoa ile chupa aliyochukua kwa kijakazi. Mama alishusha pumzi kwa uchungu. Nilikupenda sana binti yangu, alisema kwa sauti ya kutetemeka. Lakini umeshindwa kubadilika. Umeshindwa kusikia. Umeshindwa kutii. Na sasa dunia lazima ikufundishe. Kisha akamimina ile dawa yote kwenye maji ya kuoga ya sasa. Maji yaliyokuwa wazi yakaanza kugeuka rangi hafifu ya mawingu meusi, kana kwamba yalikuwa na uhai wa giza. Mama alisimama kimya muda mrefu, machozi yakiteremka kimya kimya. Nilikupa nafasi. Mungu alikupa nafasi. Lakini moyo wako umejaa uovu kupita maelezo. Aligeuka na kutoka, akifunga mlango taratibu, huku ndani ya moyo wake akijua kuwa maisha ya binti yake hayatawahi kuwa kama yalivyokuwa tena. Jioni ilifika, upepo mwanana wa alfajiri ukawa umegeuka kuwa hewa tulivu ya machweo. Meza kubwa ya kifalme tayari ilikuwa imeshapambwa kwa vyombo vya dhahabu, mishumaa ikiwaka taratibu huku ikitoa mwanga hafifu wa kupendeza. Soso alikuwa amekaa upande wa kushoto, mama yao upande wa kulia, na sasa dada wa kwanza akaketi katikati wakiwa tayari kuanza chakula cha usiku. Awali mambo yalionekana kuwa ya kawaida. Kila mtu alinyosha mkono wake, akachukua chakula taratibu kama sheria za kifalme zinavyoelekeza. Lakini baada ya dakika chache tu, sasa alianza kukuna mkono wake wa kulia. Mwanzo ilikuwa tu kama kuwashwa kwa kawaida, hakuna aliyejali sana. Baada ya sekunde kadhaa, akakuna tena, safari hii kwa nguvu zaidi. Soso alimwangalia kwa jicho la pembeni. Dada, mbona unajikuna sana? Uko sawa? Aliuliza kwa sauti ya upole. Sasa hakujibu. Badala yake alianza kujikuna bega, shingo, mgongo, kila sehemu ya mwili. Ni kana kwamba miwasho ilikuwa inataka kumkimbiza mwili mzima kwa wakati mmoja. Haraka haraka akasimama, miguu ikawa inatetemeka, macho yakazidi kuwa mekundu. Mama, kuna nini kinaendelea? Soso aliuliza akiwa ameshika kijiko, macho yakiwa yamejaa mshangao. Lakini jambo la kushangaza ni kuwa mama yao alikuwa ametulia tu. Aliendelea kula chakula chake kama hakuna lililotokea. Alikuwa mtulivu kupita maelezo, utulivu ambao ulimwogopesha Soso. Mama! Soso alipaza sauti zaidi. Unaona dada anateseka halafu unaendelea kula tu? Mbona huoni kama kuna shida? Mama akainua kichwa taratibu, akamwangalia Soso na kusema kwa sauti tulivu isiyo na huruma hata kidogo, muache. Ameyataka mwenyewe. Kauli hiyo ilifanya Soso ashangae. Mama, unasema nini? Ameyataka kivipi? Kabla hajapata jibu, sasa alianza kupiga kelele kali kiasi cha kufanya walinzi waliokuwa nje wapige hatua kusogea. Mwili wake ulikuwa unawashwa kupita maelezo, Na akawa hawezi tena kujizuia. Ghafla akaanza kuvua nguo hovyo kana kwamba ngozi yake ilikuwa inawaka moto. Mimi nilitaka Soso awe kichaa. Nilimtafutia dawa. Nilipanga aachie kile kiti cha umalkia. Mimi ndio nataka kuwa malkia. Alianza kupiga kelele huku akikimbia ndani ya chumba kama aliyekosa fahamu. Soso alishtuka kupita maelezo. Mama, mbona anasema maneno mazito hivi? Kitu gani kinaendelea hapa? Nieleze ukweli tafadhali. Mama hakujificha tena. Aliita yule mfanyakazi aliyepewa dawa na sasa. Njoo hapa. Mweleze kila kitu. Mfanyakazi akaingia taratibu akiwa anatetemeka. Alishusha pumzi akasema kwa sauti ya woga, ni kweli sasa alinipa dawa akaniambia niweke kwenye maji yako ya kuoga Malkia Soso, lakini mama akanikuta nje akachukua ile dawa. Soso akakaa chini taratibu akiwa mdomo wazi. Dawa? Dawa ya nini? Mama akasema kwa sauti nzito, dawa alionuia kukuwekea wewe. Dawa ya kukufanya uchanganyikiwe ili akupindue. Lakini nikaibadilisha. Nikaweka kwenye maji yake mwenyewe. Soso alishindwa kuamini masikio yake. Kwa hiyo alitaka mimi niwe kichaa? Mama akainamisha kichwa. Ndiyo, lakini ushetani wake umemgeukia. Wakati huo sasa alikuwa ameshatoka nje ya jumba, akipiga kelele zisizoeleweka, akishika kichwa kana kwamba anataka kung'oa nywele. Alikimbia mpaka mitaani, akapita sokoni, watu wakataka kumsaidia, lakini alipiga kelele kwa nguvu zaidi. Mimi niwe malkia. Soso awe kichaa. Mimi nataka ufalme. Mimi mimi ha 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 ha, alicheka kwa sauti ya kutisha. Baada ya muda mfupi akaingia majalalani. Akawa anakusanya makopo, akizungumza na vitu visivyoonekana. Maisha yake yakageuka katika sekunde chache, kutoka dada wa kifalme hadi mtu wa mitaani aliyechanganyikiwa kupita maelezo. Wakati huo Soso alianguka chini, akilia taratibu. Alikuwa haamini kuwa dada yake ambaye alimsamehe, alimkaribisha na kumpa nafasi ya pili, ndiye alikuwa anapanga kumwangamiza. Mama, kwa nini watu hawabadiliki hivi? Kwa nini roho hutamani mabaya? Aliuliza kwa uchungu. Mama alimkumbatia. Sasa alikataa onyo. Alitaka cheo zaidi ya utu. Alikataa kuridhika. Tamaa zikamfanya apotee. Miezi ikapita. Maisha katika kasri yalirudi kuwa ya amani. Soso na Mfalme Joel waliendelea kupendana zaidi na zaidi. Hatimaye habari njema zikawasili. Soso alipata ujauzito. Furaha ikatawala ufalme mzima. Siku ya kujifungua ilipofika, walipokea mtoto wa kiume, mzuri kama baba yake na mtulivu kama mama yake. Mfalme Joel alimshika mtoto mikononi kwa fahari kubwa akasema, nimepata mrithi wa kiti cha ufalme. Mama yao akacheka, akaongea kwa utani, lakini kumbuka, huyu ni mtoto wangu, sio wenu. Ninyi mtafute mwingine. Kicheko kikajaa ukumbini. Lakini nje ya jumba, katika mitaa yenye vumbi na kelele, sasa alikuwa akiimba nyimbo zisizo na maana, akirudia sentensi zile zile kila siku. Nilitaka kuwa malkia, Soso awe kichaa, mimi ndio malkia, mimi ndio malkia, hahaha. Hakuna aliyeweza kumsaidia tena. Mwisho wa tamaa yake ulimfikisha kwenye aibu ya milele. Huu ndio mwisho wa simulizi hii, safari ndefu iliyojaa chuki, tamaa, msamaha na mwisho wenye kuonesha wazi kuwa mwisho wa ubaya ni aibu tupu. Kila mtu katika maisha ana nafasi yake na kila nafasi ina baraka zake. Mara nyingi wanadamu hutamani vyeo vikubwa, heshima kubwa au mamlaka, lakini hawajui kuwa kutamani pahali palipo nje ya sehemu Mungu aliyokuweka ni chanzo cha maangamizi. Simulizi hii inatukumbusha kwamba tamaa sio rafiki, na kila inapokuwa ndani ya moyo hupanda mbegu ya chuki, wivu na uovu. Badala ya kufurahia kile ulichonacho, tamaa hukufanya uone kama ndugu yako ni adui, kama mafanikio ya mwenzako ni tishio, na kama cheo kisicho chako ni haki yako. Hivyo ndivyo ilivyomtokea sasa. Alitamani sio tu nafasi ya mdogo wake, bali hata maisha yake na hadhi yake. Ridhika na mahali Mungu alikuweka. Usitamani kuwa kama ndugu yako, usitamani kuwa juu ya wengine kwa njia za mkato, na usitamani cheo ambacho hujapewa. Kila nafasi ina wakati wake, kila neema ina muda wake, na kila mtu ana safari yake ya kipekee. Lakini sasa hakutaka kusubiri wakati wake, hakutaka kujitathmini, hakutaka kubadilika. Alitumia tamaa kama njia ya kufika kileleni, na mwisho wake ukawa wa kusikitisha, kupoteza fahamu, Kupoteza utu, kupoteza maisha yake yote ya kifalme na hatimaye kuwa kichaa mitaani, akirudia maneno ya maumivu aliyojisababishia mwenyewe. Leo, simulizi hii itumike kama kioo cha kujitazama, kutufundisha kuwa mema hupandwa na mabaya pia hupandwa. Lakini mavuno ya mema ni heshima na amani, huku mavuno ya tamaa na ubaya ni aibu, maumivu na majuto. Kwa heri, tukutane kwenye simulizi zijazo. Usisahau kulike, comment, share kisha subscribe. Uwe na siku njema mwanafamilia wa Nyumba ya Simulizi.